Wamelizungumzia. Haleluya. Naomba kwamba viatu ambavyo tumevaa ambazo hazistahili tukazivue. Haleluya. Najua mtoto anamaanishanga kile ambacho anasema. Haleluya. Kapate kufanya nini? Kuvua. Haleluya. So tuamini na tuombe, tuombee hao watumishi wa Mungu ambao Mungu ameteua asubuhi ya leo wakuwe wa huduma wa pili katika kanisa hili. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya hao watoto wa Sunday School. Tunakuinua, tunakutukuza ni kwa maana ubali huu umewaleta, mfalme wa ajabu. Pokea sifa na utukufu ni kwa ajili ya kuweka wimbo ndani ya mioyo yao, mfalme. Hatuchukulii kuwa ni kawaida, bali tunaona matendo yako ya ajabu ndani ya nafsi zao. Tunaomba kwamba mfalme ishie milele Bwana, wimbo huu ukazidi kuendelea, ukazidi kuupanua yote ambao wanafunzwa na walimu wao. Tunaomba kwamba ukazidi kuwaongezea kila na wakati. Tunaomba kwamba jinsi wanatuzungumzia malapa kanisani Bwana, wakakue hata wahubiri katika nyumbani mahali ambapo wanatoka katika jina la Yesu. Tunaomba kwamba hata katika utukufu wako mfalme, katika shule ambazo wanasoma mfalme, wakakue great ambassadors katika jina lako takatifu. Tizama mikononi mwangu mfalme, kunazo sadaka ambazo wamekupa siku ya leo. Ninaomba kwamba mfalme ishie milele Bwana, jinsi umewafunza katika umri wao mchanga kukutolea, hii mfalme ishie milele Bwana ikaendelee katika maisha yao. Naomba kwamba jinsi wamesimama na huduma yako mfalme, jinsi wamesimama mfalme ishie milele Bwana na kasi yako, simama pamoja na wao katika jina lako takatifu. Mungu, tunakumbuka kuna wenzao ambao siku ya kesho wataanza their rehearsals towards their exams katika jina lako takatifu, tunawakabidhi kwako. Tuomba kwamba mfalme waonekanie, waondolee kila roho ya woga katika jina la Yesu. Hata wale ambao hawafanyi mtihani wao wa KCPE wanatazamia kuona their end term, mfalme ishie milele Bwana, exams done. Tunawakabidhi kwako mfalme. Wacha hao watoto wakafanya jinsi hawajaifanya tena kwa utukufu wa jina lako mfalme. Ikiwa kuna masomo huwa inawalemea mahali pale darasani, tunawanenea mfalme wa ajabu kuexcel wakati huu katika jina lako takatifu. Tumeomba kwamba mfalme ishie milele Bwana, roho ya kushika ukia ikapate kushindwa katika jina la Yesu, kwa maana neno lako linatuhimiza ya kwamba iwapo mfalme ishie milele Bwana tutatii neno lako mfalme, tutakuwa vichwa mbali si mikia. Hivyo basi ninawanenea au watoto wakainuke mfalme ishie milele Bwana. Iwapo kuna mtoto amekuwa na historia ya kuja namba 20 and below, iwapo kuna mzazi amejua kwamba mtoto wangu aweze akapatikana kwa top 10, aweze akapatikana hata kwa top 5, tumeomba kwamba mfalme badilisha historia hii katika maisha ya watoto mfalme, jinsi wanakutukuza malapa Bwana, wacha jina lako likatukuke katika their performances katika jina la Yesu. Hawa mfalme wawakilishe wale watoto ambao hawajaanza masomo, tunawakabidhi kwako mfalme. Tunaelekea msimu wa Krismasi, au watoto tunazidi kuwakabidhi kwako mfalme, tukiomba kwamba neema yako ambayo inazidi neema zote mfalme ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ambayo ibilisi kinyume na watoto wachanga kama hawa, tumeinuka kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi mfalme ishie milele Bwana, ulimwengu umeinuka kiwango kigani, lakini Biblia inasema ya kwamba mfalme ishie milele Bwana, wewe uinua kiwango. Naomba kwamba inua kiwango juu ya watoto wetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi viwango ambavyo wamewekewa na dunia, lakini Mungu wainulie kiwango, wakashinda yote ambayo atakutana nayo katika maisha ya utoto. Inuliwa na ujitukuze hata katika maisha ya walimu wao ambao wanafunza kila na wakati. Zidi kuwaongezea moyo wa kusimama pamoja na wao. Inuliwa kwa kuwa ni mwema. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Tupigie watoto makofi, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Watoto mbarikiwe sana, walimu mbarikiwe sana kwa ajili ya kazi ya Bwana ambayo mnafanya. Najua kwamba Mungu anao mipango mema kwa ajili yenu.